Bana, nimekutana na moja ya mashabiki wa Simba Sports Club, Roger Simba. Roger Simba, mambo vipi kwanza?
Shwari ndugu yangu.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda.
Bana, poleni.
Na tushapoa, ndo mambo, ndo mpira, ndo football ndo iko hivyo. Unajua hakuna mtu ambaye alitegemea jana kama tukapata sare. Lakini game ilikuwa ngumu, game ilikuwa tough. Na KMC sio baya, KMC ni timu nzuri ambayo ina wachezaji wazoefu ambao wanajua Simba. Hata jana nimeona kocha wangu jana kapiga mpaka teke ni lile dude la maji tu la nini, hasira zile. Unajua ni kwa nini lazima apate hasira, sababu yeye anataka ni nini, ni pointi tatu. Jana timu imecheza vizuri sana. Sema tu ni bahati ilikuwa sio kwetu. Sababu jamaa nao walikuja vizuri kwa attention kubwa, basi ni matokeo. Kwa mimi nataka kuambia tu wana Simba wasisononeke sana, wasiumie sana. Football ina vitu vingi. Football ndo kaida ya mpira. Kaida ya mpira una matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kudraw. Kwa hiyo kama jana tumesare, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kupata pointi moja kuliko kufungwa zaidi kabisa, kupata bila pointi.
Bwana, tatizo la Simba liko wapi? Kwa maana mmecheza dhidi ya Wydad, performance ya hali ya juu kweli kweli. Performance ya Black Lady mmefanya vizuri kweli kweli mpaka semaji la Kafa katoka na kutamba kweli kweli. Lakini jana akaonekana pia kama kakasirishwa. Tatizo la Simba liko wapi?
Hamna tatizo, tatizo hakuna. Ukiangalia mechi na Waarabu, Simba ilicheza vizuri. Tukaenda mechi na iliyofuatia ya pili yake tukamfunga Kagera, ile nakumbuka goli 3. Simba ilicheza vizuri, na hii ya jana pia timu ilicheza vizuri. Ni jambo la kawaida katika mpira. Kwenye mpira lote lazima tu watu waelewe. Ukiniambia Simba labda mbovu au labda Simba haiko sawa, mimi nakataa. Toka aje Benchika timu imetulia, timu iko vizuri, timu ina perform nzuri, timu inacheza vizuri. Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana katika kwenye masuala ya football. Kwangu mimi sio tatizo, kwangu mimi sio ni balote kwa Benchika au kwa benchi la ufundi. Lazima tukubaliane na matokeo ambayo yanatokea mbele. Na imani wa Tanzania na wadau wengi wa mpira wao ni na mazungumzo timu tu ishinde. Hawataki sare, hawataki kufungwa, hawataki chochote. Lakini lazima tuombe, tushukuru Mungu kwa matokeo ya jana tuliyopata. Ukikosa kidogo ukipata kikubwa, mshukuru Mwenyezi Mungu. Sio kila kitu upate, wewe ni nani bwana? Kuna siku moja unaweza ukakosa kabisa. Kwa hiyo mtu ambaye asiyeshukuru basi huyo na imani hata sala hata kwenda msikitini aendagi. Kwa hiyo yani hakuna kumlaumu Benchika wala benchi la ufundi wala wachezaji. Jana timu imepambana kadri ya uwezo yao. KMC waanza kupata goli wao, baadaye sisi tukapata goli, ndio matokeo baadaye kijana wakachomoa. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, ni jambo la football. Mimi mtu ambaye ana comment vingine labda ni yeye mwenyewe kwa mtazamo wake.
Tunaweza kusema kwamba Simba mliwadharau KMC, watani zenu waliwatandika goli 5. Lakini pia ukiangalia michezo 10 ya nyuma kabla mchezo wa jana, mmeshinda michezo 9 na mmesare mchezo moja. Tunaweza kusema kwamba Simba mliwadharau KMC.
Unajua Simba sasa hivi anahitaji pointi 3. Ligi sasa hivi inakwenda katika hatua ya pili. Ina maana usipofanya mambo vizuri mapema huku chini, mbeleni pia timu mbeleni pia itakuwa sio vizuri zaidi. Hakuna kwa dharau. Wale walikuja kwa tension kubwa kwa kutaka ushindi, na wenyewe mechi ya Simba na Waarabu waliiona, mechi ya Simba na Kagera waliiona. Kwa hiyo lazima nao walikuja kwa tension kubwa, na mimi nimeona performance ya KMC ilikuwa kubwa zaidi. Sababu alikuwa akaja uwanjani kwa ajili ya kujitoa zaidi. Wanajua wanaenda kucheza na timu kubwa, timu ambayo juzi imepata matokeo mbele ya Waarabu. Kwa hiyo kwangu mimi sio kama tumza Benchika huyo hana hilo. Benchika amdharau mtu, hii ni ligi. Uweze kusema mtu unamdharau, hakuna. Mimi sasa tu mpira ni football tu. Tumecheza na wamecheza, matokeo ndio yale yaliyopatikana.
Mbio za bingwa Simba bado mna imani?
Hii ni ligi lote linakwenda linaweza likatokea. Bado kuna raundi ya pili. Hata Yanga anaweza kafungwa, hata Azam anaweza kafungwa, hata mtu anaweza kafungwa. Kwa hiyo tukisema mapema zaidi kusema Simba hawezi kawa bingwa au Simba hawezi kuchukua ubingwa, mimi jambo ambalo nalikataa. Kwenye maisha usikate tamaa mapema, pambana kadi ya uwezo wako. Pale unapoona sehemu ni ngumu, pambana. Ugumu unakwenda baadaye utakwisha. Kiko naambia haraka haraka Simba labda nini nitoe tili sababu kusema Simba hapa ndo basi hawezi kuchukua ubingwa, haiwezekani. Bado wana Simba wasio na pressure, wana Simba wasio na wasiwasi. Ni ligi yetu ndio iko hivyo. Lote katika football pia unaweza likatokea. Kwa hiyo mimi na imani tu ubingwa kama upo ni upo tu. Kama Mungu apanga inshallah Simba awe bingwa msimu huu, atakuwa tu bingwa msimu huu.
Bana, nikiwanukuu baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema kwamba wachezaji wanacheza lakini hawana uchu wa magoli. Vipi?
Hilo ni shida na alianza jana.
Tunapata nafasi nyingi sana, nafasi karibia hata 50, 60, 70, washangaa tunafunga goli moja au mbili. Hata ukiangalia ile mechi na Mwarabu tulipata nafasi nyingi tukapata goli mbili. Mechi na Kagera tulipata nafasi nyingi tukapata goli tatu. Mechi na ya jana na KMC tulipata nafasi nyingi tukapata goli mbili. Hiyo shida ni ipo, haijaanza leo wala jana wala juzi. Ni ukosefu tu wa makini wa forward zetu kina Baleke, kina Boko mbeleni kule. Yani ni watu ambao watakuwa wao wenyewe waelewe nafasi ukiipata itumie upate goli. Na ukiangalia kwa kaka Simba anapata nafasi nyingi sana za kufunga, nyingi za wazi. Sema tunakuwa tu kuscore, kuingiza mpira nyavuni ndio tunakoseaga. Kwa hiyo mimi nasema hiyo ni shida hiyo Benchika na imani kaiona ni kocha ambaye kachukua tu timu juzi. Kwa hiyo ina maana hiyo shida ataifanyia kazi na jambo litakaa sawa. Yaani tumwachie kocha na tuachie benchi la ufundi. Ina maana ile jambo litakaa sawa tu.
Bana, performance ya Ayub Black Lady mechi mbili dhidi ya Wydad iliibuka kwa mbabe kweli kweli. Tunaweza kusema pia alikuwa ni man of the match. Performance ya jana vipi?
Jana pia ilikuwa juu, clean sheet yake ilikuwa kubwa zaidi. Kaokoa michezo mingi ya wazi tumeona. Acha magoli mawili yaliyofungwa. Yaani unajua Watanzania wanatabia sana kuangalia yale ambayo mabaya, waangalie yale mazuri ya mtu. Ma, mazuri ya mtu jana kaokoa kicks ni nyingi za wazi nyingi. Kuna moja ilipigwa pale ilikuwa chuma, yani mtu alibaki yeye na yeye, lakini akaenda akaicheza. Kuna nyingine ilipigwa juu akaenda akaitoa ikawa kona. Kwa hiyo mimi bado ana kiwango kizuri na bado iko vizuri, ni kipa mzuri, kipa ambaye ana uzoefu mkubwa, ni kipa ambaye golini katulia. Siwezi kumbeza kwa ajili jana kafunga goli mbili sare ya jana, yani kuna mbele ile hafai hakuna. Tumeangalia mechi na Wydad, tumeangalia mechi na Kagera na jana bado iko vizuri. Mimi kwa mimi Ayubu anatakiwa kila siku Mungu acheze, sababu ni kipa ambaye kwa sasa hivi Simba ni tegemeo.
Tukiangalia ile goli la pili tunaweza kusema ni udhaifu wa Ayubu au vipi?
Hamna uzoefu Ayubu, imepigwa imenili. Ni mistake imetokea katika football. Mbona kuna akina Manula wanafunga magoli kama hayo. Wakina Diarra wanafunga magoli kama ya bahati mbaya. Kwa hiyo akifungwa Ayubu watu ndio wanaona kama vile ndio kafungwa kwa makusudi au kwa sababu zile rangi yake au sababu si ni unajua watu siku zote wanataka kumbeza ule kipa ili waone kama vile afai, lakini ni kipa anafaa. Ile goli la pili la jana ni hali ya kawaida tu, imetokea mistake, tumefungwa ki football ni mpira uko hivyo. Na hasa watu hawasemi yale ambayo aliochomoa. Kachomoa mangapi? Ambayo alikuwa hapa na hapa, kachomoa mangapi? Mengi magoli ya wazi kachomoa. Katoa. Lakini sasa ile kufungwa ni jambo mimi kwa mimi man the match jana ni Ayubu.
Man of the match.
Ni Ayubu mimi kwangu mimi.
Ayub Black Lady.
Ayubu ya Clan jana ndo kafunga goli mbili, lakini mimi kwangu mimi ndo mchezaji bora wa game ya jana Simba na KMC.
Ingawa akafungwa goli mbili. Man of the match. Tunaweza kusema pia pengo la Chama lilisababisha.
Simba sasa hivi haina pengo la mtu yoyote. Sasa hivi toka aje Benchika kila anacheza ana perform vizuri. Jana kacheza Onana, kacheza Baleke, kacheza Boko, tumeona watu ambao wamecheza vizuri, wamepambana, tumeona Chama ana ubora wake, Chama ana nafasi yake Simba, Chama pia ana nafasi yake Simba. Lakini kutokana na haya ambayo yaliyotokea juzi yeye na baadhi ya uongozi.